Tayari.
Asante sana.
Yaani huyu ni mwanafunzi alafu ni mwanafunzi wa Kayumba. Ukiangalia chini, ukiangalia juu, chai, lakini hajasahau kidumu na fagio.
Nimeona nani vizuri,
Tunakumbuka shuleni lazima urudi kutoka nyumbani una kidumu na fagio. Oscar, inakuwaje?
hapo
Safi safi.
Wema?
Kwema kabisa.
Ilikuwaje hii idea?
Kikubwa vipaji najua vinatokea wapi.
72.95, yuko vizuri, anaambiwa ashuke na sasa anapanda twaa mwenyewe.
Ni watoto ndo wanakuja kuwa machampioni, wacheza mpira na kila kitu. Ndio maana tumewaza idea, kwa nini tusiende kama wanafunzi, kwa sababu kuna kina Mfaume kibao, kuna kina Oscar kibao, kuna kina Shabalala, kina Msuva kibao mashuleni.
Daktari Makedoko anauangalia kwanza huko balance huu, sije kautoboa wewe. Anaangalia katibu
Ya, ndio maana tumekuja na idea hii.
Wakati unakuja ukiwa na lile kundi, watu walipata tabu sana kumjua Oscar ni nani.
huyo 73 namba 100 pambano hili lipo.
Ulienda kuwatafuta mnaofanana vimo?
Oyo, makofi mengi sana pambano lipo kesho.
Hamna, kwa sababu kama unavyoniona ndio maana akaniita Njugu, kwa sababu kimwili changu ni kidogodogo sana.
Tutaiona promota na wanyanyua mikono juu wote wawili
Yeah.
Maandalizi yako kesho ndo siku ya jambo lenye, maandalizi yako yakoje?
kuonyesha kwamba shughuli hii kesho ipo kama kawa.
Kikubwa niko fiti kama chuma kama ulivyoona.
Tatu kama yote hivi. Nyuma kuna tembo, huko sio kuna mchongoma.
Hata nikisema mguu nigeuke hapa unaona jinsi nilivyokuwa nondo. Na maana yeye kajipanga, lakini sisi tumejiandaa zaidi yake.
Hatari. Ila uzito wake na maumivu yake.
Yeye ni bondia bora, ila mimi ni mzuri zaidi yake.
Unacheza pambano na bondia mwenye experience, amekuzidi hadi nyota. Pambano hili huenda ikawa ni daraja kwa Oscar kuongeza nyota na kutafuta pambano jingine zaidi kubwa.
Kamwe yaani kesho naambiwa Mudi eti
Kwako nafasi unaizungumziaje?
Hii mimi naamini ngazi tu, ni mapema sana.
anakwambia utakuwa mkavu kama asaluti atakapokupiga, ndo maana yake anakwambia utakuwa mkali.
Sabelo mimi nakuja kumfundisha ngumi. Yaani tunakuja kucheza boxing za shule yani.
Jamani, anaelekea juu kocha aenda promota kuonyesha pambano hili lipo kama kawaida.
Yaani zile IQ, yani kesho ni mechi ambayo inahitaji utulivu sana, utulie, uangalie profile, na kesho majaji watakuwa na kazi sana.
Makofi mengi sana kwao.
Sawa. Kwanza tegemea ungemwona Mfaume.
Pamoja shughuli ipo kesho,
Yuko wapi kapteni?
Team captain yupo, sema yuko nyuma kwa sababu ana jambo lake, masuala ya tuzo haya, si unajua tena.
tutaona mtakapowaka pale. Lakini kabla ya kuondoka, kwanza
Yeah.
Kwa tuzo anafanya promotion, tuzo anapiga kura wananchi.
tuanze na Mohamed. Mohamed, jana tumeweza kupata press nzuri, leo umepima uzito, unaona uzito wa mwenzako,
Wanapiga kula lunch, kuna uzu kidogo za kinanili za kifamilia, ndio maana hujamuona leo.
Waahidi wana Nakos kuelekea siku ya kesho, kama ambao bado hawajapata tiketi, hawajalipia kingamuzi, waambie neno moja.
hapa na kuangalia na mahojiano, wanaangalia kwenye TV hadi kwenye uganda. Unasemaje kuhusiana na siku ya kesho?
Kikubwa alipia tu vingamuzi pao ambao tutakuwepo karibu. Kesho tukutane mapema tu Bongo Plaza, kazi kazi. Yeah.
Mwanafunzi bwana, mmemwona Oscar. Imegharimu bei gani?
Ile kama 150,000.
Shati, tai, begi.
Suspender, kama unavyoona.
Kwenye begi kuna nini?
Huko kwenye begi niliweka mkanda ndio niliotoa. Yeah.
Twaha, unaambiwa kesho
Kidumu chenye maji.
Si ndio shule zetu za kibongo hizi.
anaenda kukufundisha wewe, si
Yeah.
Bwana, shukrani.
umekunywa suti.